Kuna watu hapa wake zao wamepigwa vita, sio kwamba wana kiburi. Na wewe baba ukapokea tu, ukaingia kugombana na mke wako, ukagombana na mume wako. Kumbe wakati mwingine wamejua kwamba huyu mwanamke ndiye anayemsaidia. Kwa nini wanajua unamsaidia? Wanajua kwenye hilo boma hakunaga kujenga, hakunaga kuishi maisha ya faida, hakunaga kuvuka ng'ambo. Walipoona wewe ndio msaada wa mume wako, kwa namna ya ushauri, kwa namna ya kumtuliza, kwa namna ya kumsaidia na kumwombea, wameanza kukupiga wewe vita ili kukuondoa kwenye nafasi. Lakini ninakuombea kwa Bwana leo, kila nafasi adui aliyokutoa, Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Vita vingine unavyoviona sio tu kwamba vita ni huyu mtu ni mkorofi kiasi hicho. Vingine ni vita ya kwamba asikae kwenye nafasi. Vingine ni kwamba huyu mtu mbona kama anatoka kwenye hili kabila ambalo tulisema wasiishi kwa amani. Kwa hiyo wanapoona tu umekaa na familia yako vizuri, kuna wale ambao ni lazima wainuke. We baba umefyumpwa, umerudi umeanza kupiga mke hata hujui unapiga nini. We mbona umenijibu hivyo? Mbona umeniambia hivyo? Kumbe tayari kuna maneno yaliyosimama nyuma yako. Kumbe kuna habari ambayo adui ameshapanga nyuma yako. Kwa nini akasema tuwatende kwa akili? Shetani ili kuzuia maongezeko yako amekutenda nini kwa akili? Ili kuzuia usilime hayo mashamba amekutenda nini kwa akili? Ndio maana kuna wengine ambao wanapomuona mtu labda ana mtoto fulani amepewa urithi fulani, au ana shamba fulani, au mzee fulani ana shamba fulani, wanamchanganyiaga huko huko kwenye pombe, mambo mengine. Limtu linakuwa lilevi mpaka analala barabarani kila siku, mpaka ili asiweze kumiliki vile alivyo navyo.